Habari mwananchi, habari za wakati huu. Tunapokuambia unatakiwa ujivunie na klabu yako, miongoni mwa vitu ambavyo vitafanya ujivunie ni kuweza kutambulika kwamba wewe ni shabiki ama ni mwanachama wa klabu yako pendwa kabisa ya Young Africans. Habari njema leo ni kutoka Mombasa mpaka hapa katika ofisi za Young Africans. Ndugu yetu Rani Timimy ametoka zake Mombasa mpaka ofisini hapa, amekuja kupata kadi yake. Kwa hiyo Yanga sio ya Dar es Salaam tu, Yanga sio ya Mombasa tu, Yanga ni yapo dunia nzima. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
Umekuja hapa ofisini umepata kadi yako. Bwana, hii kadi wacha kwanza nimwite mratibu wa mashabiki na wanachama ndugu yangu Hamis Jecha. Karibu sana Jecha kwanza. Umkabidhi hii kadi yako. Mimi nimeishika hapa lakini wa kumkabidhi hii kadi ni wewe. Kwanza nizungumze na Jecha. Jecha, vipi?
Naam, salama vipi?
Kwema.
Kwema.
Bwana, nieleze namna ilivyokuwa rahisi bwana huyu kupata kadi yake ya wanachama.
Kadi ilichukua kama dakika 3 hivi kuipata. Bwana huyu ametoka masafa marefu kutoka Mombasa kuja hapa, na tulikuwa tunafanya mawasiliano. Alipofika hapa nimempokea vizuri tu, amelipia, nimempeleka kwa pale chini kwenye mashine, tumeprint kadi yake, tumempatia kama dakika 3 mpaka 5 hivi.
Sawa. Rani, nieleze ni rahisi kiasi gani na kipi kilikuwa kikusukuma ukaja ukapata kadi hii ya wanachama wa Yanga?
Mimi kusema la kweli, ndugu yangu Alwatan, mimi sikuanza kuipenda Yanga muda mfupi, nimeanza kuipenda Yanga muda mrefu. Mimi mpaka watu wangu wote wananiita mwana Yanga. Nikiketi yani wakishaniona na simu yangu nyumbani, anajua hana lingine la kuangalia tu, anaangalia Yanga tu. Hata kama hatuchezi Yanga, naweza nikarejelea tena game za zilizopita, ile inanipatia furaha yani. Nikiwa
Hiko ndio kilichokusukuma ukaja.
hichi ndo kimenisukuma kuchukua ile kadi. Yani hata kama niko na stress nikiangalia Yanga nasikia relax kidogo.
Una relax kidogo.
Yes.
Sawa. Ilikuwaje ukapata mawasiliano? Ulitumia njia gani? Kwa sababu nataka watu ambao wapo Mombasa, watu ambao wapo mbali na Dar es Salaam watumie njia ambayo umetumia wewe, kwa sababu umefika hapa dakika 2 tu.
Oh, sasa mimi niseme nimekuwa ufupisho wa wenzangu wa Mombasa kupata kadi. Kwa sababu mimi niliwatafuta nyinyi, nilikutafuta wewe Hersi, nimemtafuta Ali Kamwe kwa njia ya mitandao. Mungu akanijalia nikapata fursa ya kuja Dar es Salaam ili niangalie game. Sikujua kama game zimeahirishwa. But nilipofika hapa nikaambiwa game zimepelekwa Mapinduzi Cup. So jana nikaja hapa mimi na familia yangu nzima. Nikifika hapa nikakutana na Mzee Mpili chini. Mzee Mpili ndo akanileta paka juu huku. Akanikutanisha na
Jecha, baada ya kukutana na Jecha
Jecha ya. Baada ya kukutana na Jecha tu dakika 3 ni nyingi. Niko na kadi yangu.
umepata kadi yako.
Na hapo hapo nikapigia wenzangu kutoka Mombasa. Nikawaambia tayari mimi nishapata kadi na jamaa wanawafuata nyinyi huko Mombasa. Mimi nimeifuatia kadi lakini nyinyi mnafuatwa huko. Kwa hivyo itakuwa sio sawa muwafate alafu watoke watu 5 wa 10. Nataka mkija kule kutoke kama watu 200, 250, 300.
Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwa na tawi pale Mombasa, si ndio?
Mombasa na
Si kigezo cha kuwa na tawi mwananchi ni wanachama 100, lakini
100 zaidi ya hiyo, yani ifike zaidi ya 250.
Okay. Sawa sawa.
Sasa
Waambie watu ambao si wa Mombasa sasa, watu ambao wapo abroad, yani nje ya Tanzania, kwamba kupata kadi ni connection tu. Wewe wasiliana na watu wa Yanga unapata kadi.
ukishapata connection tu ya watu wa Yanga, yani ya ofisi hapa, basi dakika 3 ni nyingi, unakuwa mwanachama wa Yanga. Naam.
Mimi nikushukuru ndugu yangu, nikutakie kila la heri.
Asante, asante. Mimi pia nafurahi kukujua wewe na waona mtandaoni kila siku.
Asante sana.
Leo niko na wewe bumper to bumper hapa. Nimemwona Mzee Mpili live leo. Naam.
Kila la heri.
Asante ndugu yangu. Wakati mwema.
Mwananchi, kuwa mwanachama wa Young Africans, kitu pekee ambacho kitafanya uweze kujivunia na uweze kutambulika na ujitofautishe na watu wengine ambao wanajiita wao Yanga lakini sio Yanga. Mwamba tayari amepata kadi yake. Ili uwe mwana Yanga lazima uwe na kadi ya wanachama ama kadi ya shabiki. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron. Endelea kuwa nasi, kwa heri.